Wangu wa Sibuka TV, msikilizaji wetu wa Lindi FM, na kusalimu kupitia jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye kwa kweli ametulinda usiku uliopita, ametuamsha salama, uhai wetu ameuficha pamoja na Kristo katika Mungu. Maana ni uhai ambao unatafutwa na shetani, akizunguka huko na huko atafute mtu ili ammeze. Lakini usiku wote tumekuwa chini ya ulinzi wa Mungu na malaika za Bwana wamefanya kituo na kutuokoa. Na sasa tumeamshwa katika siku njema, tuna afya njema, tuko tayari tena kuishi kwa ajili ya Kristo. Naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT. Nachunga kanisa hili nyuma tu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni, ambalo linaitwa EAGT Jesus Village. Kwa kuwa Bwana ametupa nafasi hii, nataka nimshukuru, alafu tuweze kuendelea kwa ajili ya somo ambalo Mungu angetamani tuanze nalo katika siku ya leo. Baba Mungu, niko tayari na kila wakati umenipa watu walio tayari, watu wanaotaka kusikia neno lako, watu wanaotaka kuongozwa na neno lako, watu wanaotaka kuonywa na neno lako, watu wanaotaka kushauriwa na neno lako. Niko tayari, tuko wote pamoja, tunakuja kwako Mungu, sema nasi kupitia sauti yako Roho Mtakatifu na mafundisho yako. Mtumwa wako na chombo chako niko tayari, nitumie. Na asante kwa sababu uko tayari kusema nasi sote kupitia jina la Yesu Mwokozi. Amen. Leo ninalo somo ambalo nimelipa kichwa hiki, ndugu zangu: Bwana hakawii kutimiza ahadi yake. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake. Mungu ni mwaminifu katika neno lake. Alafu anasema neno langu halinirudii bure, wala kusudi langu halianguki chini. Ni maneno makubwa haya, ila Mungu ana wakati wa kila jambo chini ya jua. Sasa sisi ambao tuna mwili unaoisha muda wa kukaa, kwa sababu tuna siku ya kuzaliwa na siku ya kufa, uwezo wetu wa kungoja unakuwa mdogo. Uwezo na uvumilivu wetu katika kusubiri ahadi ya Mungu aliyoinena. Kila ahadi ya neno la Mungu iliyotolewa na yeye inatimia kwa wakati uliokubalika. Lakini ule wakati ndio ambao ni siri ya Mungu. Lakini ukweli kwamba lile neno litatimia umethibitishwa sio mara moja mbili kwa neno lingine, kwamba Mungu hatakawia, hakawii kuitimiza ahadi. Sasa neno hakawii, kama alivyo Mungu ambaye hana mwanzo hana mwisho, akikutanishwa na mtu ambaye anazaliwa alafu ana tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufa, yule mtu mwenye tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufa anashangaa siku zinavyokwenda, utu wake wa nje unaharibika, utu wake wa ndani ndio unabaki kufanywa upya, utu wake wa nje ndio unaosubiri majibu yaone. Anaweza kuwa na wasiwasi wakati wowote kwamba sasa mbona siku zinaenda na jambo hili halitimii. Hata wajawazito wanamuuliza dokta, nitajifungua lini? Wanamwambia kliniki ijayo tutaangalia. Akija wanampima, alafu wanamwambia we bado bado kabisa, unaweza kurudi nyumbani.
Alidhani akija atalazwa ajifungue. Anafika pale anaambiwa we bado unaweza hata kurudi nyumbani. Na kila mtu anayemwangalia hivi tumbo lake anasema huyu mama anaweza kujifungua wakati wote. Lakini wataalamu wanaojua mambo yao hayo wanasema we rudi nyumbani, wala hamna shida, tutaonana kliniki ijayo. Anasema kliniki ijayo, najua ni kliniki ijayo. Wanaona bado, lakini wanaona kama kungoja kunazidi, muda unazidi kuwa kama unaisha, kwa sababu muda wetu wa kuishi unaisha. Kwa hiyo tusipojaliwa kuwa na subira ya Mungu, sisi kila siku tunaona kama Mungu kasema uongo. Alisema hii kitatokea, mbona hakitokei? Kwa nini tunakuwa na wasiwasi? Sasa nilikisoma na hadithi niliitumia kwenye maombi. Wakati ule nilikuwa sina mvi. Sasa mbona mvi zinaota? Hayo nakwambia mimi yalinikuta wakati Bwana ameshaniita, aliniita wakati ambapo mimi sina mvi. Mwaka 92 wakati Bwana anasema nami kuhusu huduma hii kwamba nitamtumikia, na nikaanza kusikiza maagizo niliyopewa. Nikaamini yani ni kama vile kesho labda kesho kutwa naanza kazi ya Mungu, naanza. Yani unakuwa na mawazo kwa sababu tunaona muda wetu unaisha. Nikakaa miaka miwili nikaona nina mvi mbili hapa katikati. Nikasema sasa mbona mvi zinaanza kuota na mimi Mungu aliniita sina mvi. Msije nikazeeka afu nikaanza utumishi wakati ni mzee. Kwa hiyo nikajitahidi kuwa, yani wasiwasi ukawa mkubwa, ama muda ule alioniambia umeshapita mimi sina habari. Yale mambo alioniambia labda yameshapita sina habari. Nikajiwa na wasiwasi, nikasema basi nitajiandaa kwa maombi. Nikaandaa siku zangu za maombi, nikaenda kwake kwa wasiwasi wangu kwamba kile kitu alichoniambia mbona hakitimii sasa. Nikaenda nikamwambia Mungu, mbona nimekuwa tayari kama ulivyoniambia kwamba nikutumikie, ukaniambia wakati ukifika utanipa maelezo zaidi. Mbona sasa naanza kuota mvi na hujaongea, ama umeongea sikukuelewa. Akaniambia mimi nahitaji muda wa kumwandaa mtu kuliko muda wa kumtumia. Nahitaji muda wa kumwandaa mtu kwa huduma yake kuliko kumtumia. Yesu aliandaliwa, alikaa miaka 30. Hajulikani anafanya nini, lakini alipohudumu alihudumu miaka 3 yenye nguvu. Na injili imedumu miaka sasa hivi ni 2005, miaka 2025. Kwa hiyo nikatulizwa na hilo neno kwamba bado lile jambo liko katika mpango. Mimi nilidhani labda nishachelewa. Kumbe Bwana hakawii kutimiza ahadi yake. Hii imeandikwa katika kitabu kile cha Petro wa pili mlango wa 3 mstari ule wa 9. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee. Huvumilia maana hataki mtu yeyote apotee. Ukiona idadi ya dhambi zinazofanywa na mtu, pia unaweza kudhani kwamba kwa nini Bwana ameachilia jambo hili. Sisi tulidhani kwamba mshahara wa dhambi si ni mauti, eh? Na hata watu wanauliza mbona Adamu alifanya dhambi, aliambiwa siku atakapokula lile tunda atakufa. Watu walichoangalia ni kwamba mbona hajafa, walitegemea akimaliza kumeza ameshakufa. Yaani mawazo yetu na tafsiri ya Mungu vinapishana. Ndio maana kuna kuja na fundisho la kimungu kwamba don't worry, siwe na wasiwasi. Mungu uliangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Bwana hakawii kutimiza ahadi yake. Akikuahidi, alikuwa anamwambia mtu mwakani wakati kama huu utashika mtoto wa kiume. Sasa anaachana yule aliyenena kwa jina la Bwana, anaondoka, anamwacha huyu binti hapo au huyu mama hapo. Yule mama kazi yake itakuwa kuhesabu ni lini nitakuwa mjamzito. Jibu nabaki kwamba Bwana hakawii. Kwa hiyo nikasema kila mtu anayemwendea Mungu kwa maombi anatakiwa awe anajua hili kwa Mungu hakawii kutimiza ahadi yake. Na ziko sababu za kimsingi za neno la Mungu lenyewe za kusema haya. Sababu imani ni hakika jambo ambalo linatarajiwa. Kwa hiyo kwa sababu ni jambo linalotarajiwa, mambo yote ya Mungu ni mambo yanayotarajiwa, kwa sababu Mungu anakaa katika imani, na imani hutokea bila kupotea, bila kutii lile andiko la Mungu. Lakini yule anayeahidiwa ajue kwamba Mungu anasema kama wengine wanavyodhani kukawia. Anasema wako wengi, wengine manake wengi ambao hudhania kwamba utangoja. Iko wapi ile ahadi ya baba yako? Iko wapi? Wote mnamfahamu baba yetu wa imani Ibrahim. Mungu ndiye aliyesema anakwenda kumpa mtoto katika viuno vyake, lakini maombi yake anamwambia Mungu, kwa hiyo unauliza, kwa hiyo mimi urithi wangu utakuwa katika huyu Eliazari? Anaambiwa hapana, usifikiri hivyo, mimi nimesema atatoka katika viuno vyako. Lakini angalia umri, umri ulienda na mama, umri ulienda mpaka kufikia wakati ambapo hata kwa macho na akili unaanza kusema yule Sara hawezi kuzaa tena. Ndipo anaposema kama wengine anavyodhania kwamba ili haliwezekani tena. Na ndio maana yule bibi, yule mama yetu Sara akamwambia mzee Ibrahim, utazeeka mzee, una mrithi, ingia kwa Hajiri, nimekuruhusu. Yale maneno yaliyofuata yale yalitokana na kukosa subira ya imani, kama vile Bwana amekawia mpaka tumaini la kwamba yale mambo yatakuja kutokea linaondoka. Wakati nafundisha neno hili, unajua naongea na watu ambao wameshachukua ahadi za Mungu, wameshachukua neno la Mungu, wanalitumikia mpaka sasa hivi katika neno ambalo Mungu alimwahidi. Amekaa mpaka anataka kusema sasa ni lini, ni lini itakavyotimia. Nimeona wachumba hawa tuseme hawa wanaongoja kuchumbiwa. Dada anakaa, unajua bwana, watu kanisani nao wanafikia wakati wanakuwa na wasiwasi na yule binti mwenyewe ameshachoka kukaa. Na wasiku hizi wanachoka upesi. Akifikia miaka 28 anakuambia mchungaji, mbona nazeeka mimi sijachumbiwa? Unazeeka? Una miaka mingapi mwanangu? Asema na mwaka wa 28 mimi sija. Unajua tangu alipofikia ubinti, tangu amefikia ubinti, anahesabu akaona sasa ni kama mayai yameisha huko tumboni. Anaanza kuwa na wasiwasi, anaanza kusema mchungaji, naomba maombi. Unamwambia Bwana ni mwaminifu, utaolewa. Anakuambia asema sasa mbona nimekuwa mtu mzima sasa bado. Alafu mwingine akasema mbona Mungu ameruhusu watoto wadogo wamekuja hapa wameolewa. Mmoja akaniambia Mungu ameokoa wengine wenye walikuwa wauza baa, wengine walikuwa wahuni tu, wamekuja hapa kanisani wamepewa mume na Mungu. Mimi ambaye nimejitunza tangu udada wangu nimezaliwa mpaka leo, mchungaji, mimi najitunza, sijui mwanaume bado siolewe, nimefikia miaka 28. Yaani maswali ya watu yanaona kukawia, lakini jibu la kimungu nasema Bwana hakawii kutimiza ahadi. Alisema kila mtu atakuwa na mme wake mwenyewe na kila mtu atakuwa na mke wake mwenyewe. Hili neno ni la kweli, ila litatimia kwa nani? Nani awezaye?
Kulingoja. Nani awezaye kulingoja? Nikasema maneno haya ya kwamba hakawii yamethibitishwa na tabia ya Mungu, ambayo nitakusomea matabia za Mungu hizi zinaokuhakikishia kwamba hata kawia hilo neno litakuja kutimia tu. Nikisoma Ebrania 10:23, Waebrania 10:23, nikisoma pale imeandikwa hivi, Waebrania 10:23, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tubaki katika imani ya wokovu, twendeni mbele. Aliyeahidi ni mwaminifu. Hili ni neno linalomuunga mkono, neno linaunga mkono huyu Petro wa pili mlango wa 3 mstari kwamba Bwana hakawii. Linasisitiza kwamba tukae katika uvumilivu na tumaini, Bwana hatakawia, wala tusione kukawia tukakuhesabu kwamba ameachana na agano lake. Sasa Mungu hajawahi kusema uongo na hasemi uongo. Si mwanadamu wa kututia moyo kwa maneno ya kutia moyo ili tutulie. Anachosema ndicho kitakachokuwa. Lakini andiko la pili ambalo nalo linatuliza moyo wa mtu anayeomba ni Zaburi ya 55 mstari ule wa 22. Zaburi ya 55. Usomee tena Zaburi ya 55 pale mstari ule wa 22. Anasema, umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza. Hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Aondoshwe kwenye tumaini lake, aondoshwe kwenye imani yake. Hata mwacha, atakutegemeza kwa hivyo alivyosema, ataleta msaada kama alivyosema. Hata mwacha mwenye haki wake mwaminifu aondoshwe kwenye hili tumaini, aondoshwe kwenye hii imani. Hatakubali kamwe milele, hatakubali. Labda mtu ndiye akate tamaa, lakini yeye mwenyewe kwa umungu wake na uweza wake hata ruhusu aondoshwe. Yaani maana yake hili jambo litatimia kabla yeye kuvunjwa moyo kabisa na kuondolewa. Lakini andiko lingine la tatu ambalo linaimarisha hii ya Petro ni Yakobo, kitabu kile cha Yakobo 1 mstari ule wa 3. Yakobo, kitabu cha Yakobo, wale ambao mnafuatilia maandiko, najua tukienda kwa maandiko namna hii, haya haya ndio yatakuhekimisha, haya haya ndio utafundisha. Si utakuta mtu mwingine amekata tamaa, karibu anaachana na tumaini lake la kwanza. Hata ukikaa atakwambia kwamba Bwana, kama wewe unaendelea na imani endelea, mimi basi. Kwa nini Bwana? Anasema Bwana, mimi nimengoja sana hili jambo unaliona, nimelingoja sana, halijawahi kutimia. Mungu hakawii, lakini kuna anaungwa mkono na mamistari yote ninakusomea haya yanathibitisha tabia ya Mungu ya kwamba hatasubiri paka, yani hatachelewa kiwango cha mtu kuondoka katika imani. Mstari ule wa 3 imeandikwa hivi: mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Ni jaribu kubwa sana la kiimani kukaa kungoja jambo ambalo Mungu amelinena, na kwa akili zetu na umwili wetu tunaona kama muda unazidi kwenda, tunataka kuhesabu siku na saa na dakika. Alafu hebu niwaambie, hebu mnakumbuka ndugu zangu mliosoma maandiko, si mnajua yule mtu aliyekaa pembeni mwa pale kwenye birika la Siloam, mtu aliyekaa miaka 38.
Ha? Miaka 38 anangoja maji akitibuliwa apate mtu wa kumshusha mle ndani. Mwaka wa kwanza hakupata mtu, kila mtu anayekuja pale amekuja kwa ajili ya shida yake. Akiona maji yametibuka yeye anarukia yeye, hakuna anayembeba, yani hawawazi juu ya yule bwana waliyemkuta pale. Miaka 38. Miaka 38 ni mtu mzima. Kukaa pembeni mwa birika kwa miaka 38 ni kitu kikubwa. Kama angekuwa amekuja pale akiwa na miaka 25, ukaongeza miaka mingine 38, inakuwa miaka 63 umri wake. Yaani mvi zilimuotea pale pale, baadhi ya meno yalitokea pale pale. Subira ya ajabu sana hii. Lakini je, ule muda wa kungoja ulifikia wakati akakutana na Bwana? Ndiyo. Na halafu kitu cha ajabu, akaja Bwana mwenyewe. Akaja Bwana mwenyewe kulitimiza lile neno ambalo lilimfanya yule akae pale, lilitimia. Kwa hiyo huwezi kumwambia Bwana amekawia, maana yeye huwa hakawii. Kwa hiyo muombaji yoyote, ndugu yangu, nakutia moyo, haya maneno haya yanahakikishwa na maneno mengine kwamba ni hivyo, ili kuwe na utulivu wa uvumilivu. Ndio maana ya tunda la uvumilivu, kusubiri, kungoja, subira, subira ya imani. Yaani subira ya imani maana yake imani iko pale pale, maana imani ni hakika ya mambo yanayotarajiwa, kama vile mtu alivyochukua ahadi ya Mungu moja akaiamini. Sasa kuna subira inayotarajiwa mengine na mengine, na bado sasa hivi tuna mambo tunayoamini mpaka leo, hatuondoki katika subira yake, kwamba Bwana Yesu anakuja kuchukua kanisa. Hili ni tumaini ambalo haliondoki na ni leo nalohubiri. Bidii yote hii ya kuhubiri ni kwamba tunaandaa kanisa takatifu la kunyakuliwa na Bwana kwa tumaini la ahadi hiyo. Naenda kuandaa mahali, nikimaliza nitakuja na niwachukue. Nataka mahali nilipo nanyi mpate kuwepo, na siku ile mtakapokuja mtajua hakika nalitoka kwa Bwana. Ni maneno ambayo tunayangoja, tunaimba nyimbo katika subira hiyo, tunaelekea kanisani kila ibada, kila ibada, kila ibada, tunaendelea na subira yetu. Unajua, wakati ule Paulo anasema yale maneno katika kitabu cha Wathesalonike, anaposema lakini hatupendi msijue habari zao waliolala katika wafu, kwamba hatutawatangulia wale waliokwisha kulala, bali wa parapanda ya Bwana itakuja na mwaliko mkuu, na ile parapanda itakapopigwa wafu watafufuliwa kwanza. Alafu akamalizia akasema, ndipo sisi tutakao kuwa tumesalia hata kuja kwake Bwana na Mwokozi, tutakapo nyakuliwa sasa pamoja nao kumlaki Bwana mawinguni. Wakati anasema sisi, alikuwa bado anaishi katika mwili huu, alikuwa anakuona kuja kwa Mwokozi kama hapa mbele karibu sana. Kumbe Paulo atakuja kuondoka katika mwili huu, lakini neno la Bwana na ahadi ya Bwana iko pale pale. Amekuwa tu kama amesogea kwamba wakati wa kuja kwake Yesu, Paulo hatakuwa anasimama kwenye ardhi ya nchi anaishi, lakini atakuwa ameshaingia kwenye wale kwamba hata wale watakaokuwa wanaishi wakati wa kurudi kwake Mwokozi, hata hawatamtangulia wale, hatutawatangulia waliolala. Sasa waliolala amekuwa ni pamoja na yeye, lakini kwamba atanyakuliwa Linabaki liko vile vile vile. Kwa hiyo kuna watu watafufuliwa katika wakati wa kuja kwa Mwokozi, lakini kuna watu pia watakaokutwa bado wanaishi katika mwili, ambao nao wakufumba na kufumbua watabadilishwa, alafu wote tutanyakuliwa kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Lakini utimilifu wa ahadi ya Mungu unabaki kama ulivyo. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake, wala neno lake halianguki bure, wala kusudi lake halianguki chini. Hayo maneno makubwa. Lakini lingine ni Yeremia 29 mstari wa 11. Na nyewe linatupa kuwa na subira. Yeremia 29. Yeremia 29 mstari wa 11, kwa wale ambao tunaenda pamoja na mstari, tunaenda na wewe, basi imeandikwa hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, nayajua, najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho, kuwapa lile tumaini lenu. Huku mnakwenda mnaendelea, huku mnajiona kama mnazeeka, huku kama, lakini mimi huku mnakwenda, huku mnakwenda, huku mnakuwa, mnafanyaje? Mimi nawaza mema kabisa, kila ahadi niliyoinena kwa ajili ya mtu huyu, kabla ya huo mwisho anaojiwazisha mwenyewe, mimi ni mwaminifu hata sitaacha kulitimiza hili neno nililolisema. Na wawazia mema siku zenu mpaka za mwisho. Anasema msiogope, ndio maana yake. Msitikisike katika imani. Naenda kuandaa mahali, nikimaliza nitakuja kuwachukua. Neno hili halibadilishwi na mazingira ya mbona mzee nani alimpenda Mungu sana alifariki. Katika Mungu, sikiliza, Mungu ni Mungu roho, na Mungu alimuumba mtu mfano wake ambaye ni roho. Hiyo roho haifi. Hana roho, mwanadamu hana roho inayokufa. Ufu wake ni kama maana yake, ukisikia kwamba mauti ya pili, maana yake mtu amekufa katika mwili tena akafa katika roho. Sasa wanaokufa katika roho maana yake wale ambao hawataurithi ufalme milele na milele, lakini wale ambao watakufa watakatifu wataishi na Bwana milele na milele. Yaani roho ya mtu itaishi milele, itategemea inaishi upande gani. Wale wote walioishi katika imani watakutana na Bwana, watakaa na Bwana, watatawala na Bwana. Hayo maneno yaliyoandikwa ndiyo maneno yatakayotimia. Kila mtu wa Mungu aliye. Sasa mmoja akaniuliza, sasa mimi nakuuliza mtumishi, mimi hapa naumwa, mimi naamini Mungu ameniponya. Unaamini Mungu amekuponya? Kwa neno gani? Akaniambia. Aha. Lakini nimelala tangu jana mpaka saizi. Nimeamka asubuhi nikuta bado. Nakumbuka mama yangu ana umri umekwenda kwenda. Akaniamsha asubuhi, nikafika pale akaniambia, mchungaji, nikamwambia hey, uniombee, mwambie Mungu hivi, yule mlinzi wa jana hakusimamia kazi yake sawa sawa. Jana nimeteswa sana mimi. Bibi wa zaidi ya miaka 90, huyo mama yangu ananiambia, yule mlinzi wa jana yule, mwambie Mungu ule mlinzi wa jana hakusimamia kazi sawa sawa, kwa sababu wale wanaotesa wamenitesa miguu yangu sana usiku. Na yeye nikamwambia Mungu akawi mama kutimiza ahadi yake. Nikamwombea, unanielewa? Yaani huwa anakuwa mama ana imani, ana imani kabisa kwamba Mungu anaweza. Kwa hiyo anaponiita anajua, nikimwambia hata kwa simu nakuja, anasema njoo upesi. Nikifika anasema he, sasa umekuja. Ah, sasa napona.
Yaani analo tumaini kwamba Bwana hakawii, akishakuja amekuja. Lakini Mungu afurahii kifo cha mwenye dhambi. Uchukue na andiko lingine. Mungu afurahii kifo cha hao watu mnaowaona hao wanafanya madhambi kwamba Mungu anaoa shauri yao, watakufa wataenda motoni. Mungu hana shauri yao. Mungu anao muda kila siku kukicha hivi, kama leo hivi. Kama leo hivi nakwambia, hata kama unaenda kazini, hata kama unaenda kwenye biashara, hata kama unaenda kwenye nini, Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Kila saa ametoa muda. Kila wewe umeona kwamba umetenda dhambi, kama unashangaa kwamba hata kama hivi nilivyofanya dhambi Mungu atanikubali. Mungu amekupa muda. Wewe mtenda dhambi, Mungu amekupa muda. Anajua kwamba hautakaa ukose mtu atakayetumwa kwako akwambie. Kama hivi kwamba Mungu amekusubiri mpaka hivi hapo ulipo. Umetenda dhambi na hata jana ulifanya na hata usikuamkia asubuhi. Lakini unaona mbona sijafa? Amekupa muda ili utubu, upate kusikiliza sauti kama hizi ubadilike. Mungu hajakutaka, yani maana yake amefurahia siku hizi uendelee na dhambi. Hajafurahia. Hata wewe uliyekuwa umeokoka na ameonya jambo hili mara ngapi kwako, alafu umeendelea kushupaza moyo wako. Bwana hafurahii kifo chako katika dhambi. Amekupa muda. Tumia nafasi kama hii kujitafakari kwamba mpango wa Mungu ni kuokoka kwako. Ubadilishwe na mafundisho kama haya, umrujie Mungu. Nataka nimshukuru Mungu. Watu wengi nao nikimaliza hivi, nawapa nafasi wale waliokoka kwenda mbele za Bwana na kwenda mbele za wachungaji wao wasaidiane. Na wale ambao hawajaokoka nawapa muda wa kwamba wanasikia mahubiri ya watu waliokoka, wanafahamu makanisa yanayoonya uovu na kuamua kuwahubiri watu wokovu. Wanajua ulipewa muda wa kutubu, nenda sasa kajisalimishe. Baba, nakushukuru kwa maneno hayo, yawe uzima, yabadilishe maisha ya watu, wageuke wakurejee kwa jina la Yesu Kristo. Amen.